Kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba usemi wa Rais William Ruto wa hivi majuzi wa kupiga risasi na kushutumu wazazi kwa kutowaelekeza na kuwalea wana wao kwa maadili unazidisha hamaki miongoni mwa wanasiasa nchini. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Meshak ni kuwa kwenye hafla ya mazishi ya Peter Kinyua, mvulana mwenye umri wa miaka 21 maeneo ya Kirinyaga, ilisheheni huzuni na shutuma kwa rais miongoni mwa waombolezaji.
Hapa ni kijijini Njogoini, kaunti ya Kirinyaga. Kwenye jeneza hili amelala kijana mwenye umri wa miaka 21 anadaiwa kuuawa kwa mtutu wa bunduki siku ya Sabasaba. Ndoto na matumaini aliyokuwa nayo Peter Kinyua sasa vyote vimezimwa. Mauaji ya raia kila wanapoandamana si jambo geni tena nchini. Asasi za kiusalama zimehusishwa pakubwa kwa kutelekeza wajibu wake wa kulinda raia na mali zao na badala yake kuwageukia kwa bunduki.
Na kwa Kiswahili, wewe Kasongo, kama umewezwa na nchi, wazazi hawa hawajashindwa kulea watoto. Na kama umeshindwa kuongoza nchi, wacha kuambia wazazi ama watoto wetu ambao ni wa Gen Z ati wao ni magaidi.
Asasi za kiraia na kutetea haki za kibinadamu nchini zimesikika zikipaza sauti mara kwa mara, ila serikali nayo imewafumbia macho na kuwazibia masikio.
I've given a chance to everybody to say whatever they want. It cannot continue like this. The country is much more important than any group of people.
Usemi huu wa Rais William Ruto unazidi kuchachua hamaki ya baadhi ya wanasiasa nchini.
Ati sisi hatujalea vijana wetu namna inavyostahili. Rais wetu, nataka nikwambie nikiwa paka Gumo, Kirinyaga County, hao watu wetu wa Kenya na Wakenya wote na Gen Z hawana shida. Wewe ndio uko na shida. Ni president na
Kwenye hafla hii ya mazishi ya Peter Kinyua, wanasiasa waliofika hapa kuomboleza waligeuza hafla hii ya mazishi na kuwa ukumbi wa siasa za kushtumu serikali.
Sababu ya kusema tushuti watoto wetu miguu, tunakwambia 2027 ni kwa sababu ya Murkomen kusema watu wauawe 2027 ni
Pia hata tukimzika siku ya leo, kuna siku jina ya Macharia itasomwa pale na tuambiwe ni nani aliua Macharia, na after kuua Macharia what will happen next.
Na wale Gen Z ambao tuko nao peke tuko nao siku ya leo, dawa ya Kasongo ni kuchukua kitambulisho na kura.
Viongozi hao wa kisiasa kaunti hii ya Kirinyaga wamedai kuwa watatumia mbinu zote kuhakikisha kuwa haki imepatikana kwa wale wote ambao waliuawa siku ya Sabasaba.
Tunaendelea kuzika watoto wetu pasipo sababu ya kuzika. Ningetaka niwaambie kwamba Rais Murkomen na wale wengine, si nyinyi wote pia ni watarajiwa katika kifo? Kuna mtu wa mtono mbali ama mkaratusi unakomaa mahali wa kutengeneza jeneza zenu pia.
Kwa mujibu wa tume ya kutetea haki za binadamu nchini KNCHR, kufikia sasa watu 38 wameaga dunia kutokana na maandamano ya Sabasaba, huku wengine zaidi ya 130 wakijeruhiwa.
Kenya is a democracy and we want a peaceful, stable nation.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.